أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekusanya kheri mbalimbali, mwezi ambao imani ya mwanadamu hubadilika, mwezi ambao mwanadamu huwa yuko karibu na Mwenyezi Mungu, mwezi ambao nidhamu ya maisha ya mwanadamu hubadilika kitabia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kwanza azipokee ibada zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumwombeni Mwenyezi Mungu kama alivyotuafikia tukauona tukauanza, na atuafikie tuukamilishe katika hali ya kheri na salama na amani. Penye uzito Mwenyezi Mungu apajalie pawe na wepesi. Mwenyezi Mungu ajalie riziki zetu ziwe ni riziki za halali nyepesi kuzipata. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Walio na madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mwanadamu akimiliki kitu kizuri, kile kitu hukichunga na hukihifadhi. Kwa mfano, mwanadamu akienda akinunua ploti, akinunua ardhi, sote twajua kuwa ardhi ni katika vitu vyenye thamani. Mwanadamu akinunua ardhi, ardhi ile atakuwa akiichunga, imma ataitengezea fence au ataweka mtu wa kuilinda ardhi kama ile. Ikiwa hakuitengezea fensi wala hakuweka mtu wa kuilinda, basi yeye mwenyewe atakuwa akiizungukia mara kwa mara ardhi ile, Asipokwenda leo, kesho atakwenda kuipiga jicho. Kama hakwenda kuipiga jicho leo, atakwenda kesho kutwa. Zikipita siku mbili, siku ya tatu atapita. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ardhi ni kitu cha thamani. Mwanadamu akimiliki dhahabu, kwa sababu dhahabu ni kitu cha thamani, haichukui dhahabu ile akaitupa jikoni, kwa mfano kama ni mwanamke, wala haichukui dhahabu ile akaiweka ovyo ovyo, imma ni ameivaa au kama ameivua ataiweka mahali maalumu dhahabu kama ile. Mwanadamu akimiliki pesa, haswa kwa ulimwengu wetu wa leo, mwanadamu akimiliki pesa, zamani ilikuwa hawana mabenki. Mtu akimiliki pesa yuwazitia kwenye mfuko vizuri, ikiwa ni nyumbani kwake au ni shambani, yuwachimba mahali yuwazizika, kisha yuwatoa polepole. Kwa ulimwengu wa leo ambao kumejaa mabenki, mtu akiwa na pesa zake tayari yuwazitia bank, yuwatoa kile kiasi cha dharura. Na ambaye hakutia bank, hizi tunazozijua, tuna hizi banki za kwenye simu, M-Pesa hizi, mtu ni afadhali akazihifadhi. Waweza mtu ukamuona mfukoni hana hata ndururu, lakini mathalan ukiangalia M-Pesa yake ukaiona ni nzuri, amehifadhi mapeni ndani yake. Hivi ndivyo akili ya mwanadamu inavyomwambia, na ndivyo sawa kwamba ukikimiliki kitu kizuri, basi hicho kitu kizuri wakihifadhi vizuri. Na miongoni mwa vitu vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni huu moyo. Kama namna unavyohifadhi ardhi yako, kama namna unavyohifadhi dhahabu, kama namna unavyohifadhi mali, basi na huu moyo ni katika vitu vya thamani ambavyo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, yastahiki mwanadamu au hifadhi huu moyo. Maal asaf, masikitiko makubwa, tukienda kwenye sherehe au hata tukija misikitini, namna watu wanavyoibiwa viatu. Kuna watu wakija misikitini huja na mfuko kabisa, kwa sababu viatu vyake ni kubadhi na amezinunua bei mbaya. Mtu akishuka au kabla ya kuingia msikitini, kwanza iwachukua viatu avitia mfukoni avifunga, akiswali viatu viko hapa mbele, huna namna ya kumuibia. Lakini mtu huyu anayevichunga viatu ameshindwa kuuchunga moyo wake usiibiwe wala usiharibike. Basi kama namna tulivyo na bidii kuhifadhi vitu vyetu tunavyoviona kuwa vina thamani, vile vile twastahiki kuzihifadhi hizi nyoyo zetu, kwa sababu hakuna kitu cha thamani ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu kama huu moyo ulionao. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Mtume asema katika mwili wa mwanadamu kuna kijinofu cha nyama, hata robo kilo hakifiki, kinyofu kidogo. Mtume asema kikiharibika mwili mzima umeharibika, kikitengea na mwili mzima umetengea. Kisha Mtume akasema kinofu chenyewe ni huu moyo ambao tuuzungumza. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii viwiliwili vyenu, Mwenyezi Mungu yuwaziangalia hizi nyoyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni makosa kinachoangaliwa na Mwenyezi Mungu hukichungi, kisichoangaliwa na Mwenyezi Mungu kama viatu na maploti na vitu vingine, ndivyo ambavyo akili yako yote, attention yako yote waangalia vitu hivyo, wakati moyo ambao Mwenyezi Mungu akikuangalia hakuangalii sura nzuri mbaya, Hakuangalii unene ni mnene ni mwembamba, hakuangalii urefu ni mrefu ni mfupi. Mwenyezi Mungu akikuangalia hapo ulipo, yuwakuangalia huo moyo umeelekea wapi. Lakini moyo kwa ulimwengu wa leo hauchungwi, kwa chungwa viatu zaidi kuliko nyoyo. Na ndiyo mitume alayhimus salatu wassalam walikuwa wakifanya i'tina, walikuwa wakijipotolea, wakiziangalia vizuri hizi nyoyo zao, na mpaka wakimuomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, nichungie huu moyo wangu. Sayyiduna al-Khalil Ibrahim alayhi salam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe unayezibadilisha badilisha nyoyo, mara moyo wafikiria hili, moyo wafikiria hili, ya Rabbi, huu moyo wangu uthubutishe katika dini. Kwa nini mitume walikuwa wana ihtimami na nyoyo? Kwa sababu moyo ndicho kiungo kitukufu zaidi ambacho Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Kwa dakika chache tulizonazo, ndugu zangu, na waomba muniazime masikizi yenu, kwa pamoja twende katika kitabu cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Madarijus Salikin. Katika hichi kitabu nataka tuangalie huu moyo tunaozungumza, kiungo kitukufu zaidi. Huu moyo ni mambo gani yanauharibu moyo? Kuna mambo ndugu zangu ya uharibu huu moyo. Hivi sasa ukienda ukizungumza na mtu anayejua mambo ya afya, hukwambia jaribu kila siku angalau ukimbie hata kama ni nusu saa au jisaji moja. Kama huwezi kutembea angalau utembee, kama huwezi kukimbia angalau utembee mwendo wa haraka haraka, angalau mwili kidogo utoe jasho. Mtu yukwambia usile vyakula vyenye mafuta mengi, punguza vyakula vyenye sukari sukari nyingi, punguza vyakula vyenye chumvi nyingi. Watu wanaokwambia haya lengo lao wautaka huu mwili wako uwe na afya mzuri, usigonjeke, usidhoofike mwili wako mpaka wawa mtu mzima, lakini mwili wako uwe una nguvu, kwa sababu umeushughulisha shughulisha huku wa charebe. Suali, na huu moyo ili ni uhifadhi usiharibike, nifanye nini? Haya ndiyo mambo ambayo nataka kwa pamoja tumsome al-Imam Ibn al-Qayyim katika Madarijus Salikin. Al-Imam Ibn al-Qayyim yasema moyo wa mwanadamu huharibiwa na vitu vitano. Mambo matano yaharibu moyo wa mwanadamu. Jambo la kwanza akasema at-taalluqu bighairi llah. Jambo la pili akasema ni kathratu, ni rukubu bahari tamanni. Jambo la tatu akasema ni kathratu mukhalata. Jambo la nne ni kathratu shibai. Jambo la tano ni kathratu naum. Haya ni mambo matano. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema mwanadamu akishikamana na hayo matano, huu moyo atakuwa yuwatembea nao, lakini moyo wake una matundu tele, moyo wake umeharibika, umeoza, batoa harufu. Angajiona yeye ni mtu, angalivaa suti akajiona hakuna kama yeye, angalivaa kofia na kikoti akaona yeye ndiye kila kitu. Lakini maadamu moyo wa mwanadamu umeshikamana na haya mambo matano, umeoza. Jambo la kwanza, ataalluqu bighairi llah, kushikamana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye moyo wake ataushikamanisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, moyo wake utaharibika. Ukimuona mtu moyo wake ameufungamanisha na maisha ya duniani, mawazo yake akiamka ni pesa, akilala ni pesa, akitembea ni pesa, Ukitaka kumfurahisha mtajie pesa, ukitaka kumkasirisha mtajie pesa. Yani yeye ukitaka aridhike pesa, ukitaka akasirike ni pesa. Moyo wake ameufungamanisha na pesa, ameufungamanisha na dunia. Huu moyo umekufa, huu moyo umeoza. Mtu ambaye moyo wake ameufungamanisha na watoto, ukitaka kumfurahisha ni watoto, ukitaka kumkasirisha ni watoto. Yuko tayari kuiba, yuko tayari kuzini, yuko tayari kula riba, yuko tayari kufanya lolote la haramu, almuhimu watoto wake wafurahi. Moyo wake ameufungamanisha na watoto. Huu ni moyo wa mtu ambaye umeoza. Angavaa kanzu na kofia, angavaa suti, akakimbia na gari kubwa, moyo wake umeoza. Mtu ambaye moyo wake ameufungamanisha na wanawake, ameufungamanisha na mkewe, yuko tayari amtukane babake kwa sababu ya kumchunga mkewe, yuko tayari amtukane mamake mzazi kwa sababu ya kumchunga mkewe, yuko tayari atete na dunia nzima kwa sababu ya kumridhisha mkewe. Katika moyo wake haoni mwingine zaidi ya mkewe. Huyu ni mtu ambaye moyo wake umekufa, kwa maneno ya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu alipomjalia Nabii Ibrahimu akaoa, alichelewa kupata mtoto. Kipindi ambacho Nabii Ibrahim alichelewa kupata mtoto, moyo wa Nabii Ibrahim wote mzima mzima ulielekea kwa Mwenyezi Mungu. Umri ulipokuwa umesongea, akawa yuwatamani mtoto, Mwenyezi Mungu akampa Nabii Ismail. Alipompa Nabii Ismail, na sote ambao tumezaa twajua mtoto wa kwanza namna anavyokushika moyo, kwa sababu ndiye wa kwanza anayekuita baba. Na Nabii Ibrahim ni mwanadamu, kumpata Nabii Ismail mtoto wake wa kwanza, kifungua mimba chake, moyo wake ni kama uligawanyika, ikawa nusu uko kwa Nabii Ibrahim, nusu uko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuridhika. Mwenyezi Mungu akataka kumpa darasa Nabii Ibrahim kwamba amua, imma ni mtoto au ni mimi, hauwezi kunichanganya na mwingine. Na ndipo akaota ameambiwa enda akamchinje mtoto. Wenda kumchinja mtoto ambaye kwanza umempata utu uzimani, umempata umri ambao si rahisi kuzaa. Baadhi ya vitabu wasema amempata mtoto wa kwanza ana miaka 90, umri ambao hatarajii tena kupata mtoto mwingine. Leo aambiwa mtoto huyu huyu mmoja ende akamchinje, kwa sababu Nabii Ibrahim yuwamtaka Mwenyezi Mungu. Kwa kisa kirefu ambacho sote tukijua, akaamua kwenda kumchinja mtoto, lakini Mwenyezi Mungu akaleta fidia, akapona mtoto baada ya kuwa moyo wake sasa ameuelekeza kwa Mwenyezi Mungu tu, yuko tayari kumchinja mtoto. Ukiufungamanisha moyo wako na asiyekuwa Mungu, moyo utakufa. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad yasema, man wakalahu Allahu ala shay'in, man ta'allaqa bi shay'in wukila ilayhi, anayefungamana na kitu Mwenyezi Mungu humwakilisha hicho hicho kitu. Ukimwona mtu ambaye kwa moyo wake umfungamana na kujenga tu, basi Mwenyezi Mungu na atamwacha huko huko huko. Wewe moyo wako umeshikamana na wanasiasa tu, kuna watu wao mawazo yao ni wanasiasa tu, mpaka ukimgusa atakwambia usicheze, mimi governor ni jamaa yangu, mimi sijui waziri fulani ni rafiki yangu, ananipa namba ya simu, naweza nikampigia hata saa 8 za usiku, ni sawa. Yani yeye umfanyalo umwambialo haoni zaidi ya wanasiasa. Basi Mwenyezi Mtume asema wukila ile, Mwenyezi Mungu hujitoa kwako akakuachia hao wanasiasa. Na katika hadithi nyingine Mtume asema anayefungamana na kitu Mwenyezi Mungu humdhalilisha kupitia kwa hicho kitu. Ukishikamana wanasiasa, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha kupitia kwa wanasiasa.
Ukishikamana na watoto wako, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha kupitia kwa hao watoto. Na ukishikamana na mali na dunia, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha kupitia kwa hao mali, kwa hiyo mali na watoto. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba laua moyo, la uharibu moyo wa mwanadamu, ndugu zangu, ni ataalluqu bighairi llah. Ni mtu moyo wake ameuelekeza kwa vitu vya dunia zaidi kuliko kuuelekeza moyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, rukubu bahari tamanni. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema jambo la pili ni mwanadamu apande bahari ya matamanio. Kisha akaandika pale chini akasema, bahari ya matamanio ni bahari ambayo haina ufuo. Ukiwa wewe ni mtu wa kutamani tamani mambo, hiyo ni bahari haina ufuo. Kisha akasema bahari hii wanaogelea ndani yake ni watu waliofilisika. Ni bahari ambayo ukimwona mtu yuishi kwenye hiyo bahari, ujue ni mtu ambaye amefilisika kimawazo, amefilisika kwa kila kitu. Ni ipi bahari ya matamanio? Bahari ya matamanio ni mwanadamu ameketi yuwatamani mambo, lakini hana mbio yoyote ya yale mambo ayatie mkononi. Ni mtu ameketi tu, natamani niwe na nyumba. Wafanya nini uwe na nyumba? Mwenyezi Mungu ataleta. Unajua Mwenyezi Mungu ni karimu. So soma inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala. Basi kwani Mwenyezi Mungu ashindwa kunipa nyumba? Ulimuona nani ameteremshiwa nyumba kutoka mbinguni na uzwa bulibuli? Hiyo nyumba imwende fulani, imwende Muhammad nyumba hiyo. Ikateremka mpaka ikapata mahali nyumba ikajikita. Imejiandika Muhammad. Nani anakuambia? Ukamuona mtu haswali, lakini matarajio yake ukimuuliza akwambia nini bana, inna Allaha ghafurur rahim. Hawa ndio watu waliopanda bahari ya matamanio. Ukamuona mtu Ramadhani imefika hii hafungi, lakini ukimuuliza akwambia basi Mwenyezi Mungu aache kuwachoma walevi, aache kuwachoma watu wa mabaya waliojaa Bamburi hii, akanchome mimi tu kwa sababu sifunge mwezi wa Ramadhani. Rukubu bahari tamanni. Ukamuona mtu amepanda matamanio, wataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu, fanya ibada. Wataka kujenga, kimbia mbio kama wanavyokimbia watu wengine, na huku muomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupe. Wataka kitu gani? Tamani. Baada ya kutamani, nenda mbio ukipate kile ambacho kwamba wakitamani. Fanya yale ambayo watu wayafanya ili upate kama walivyopata watu wengine. Ama kutamani na umeketi huna lolote unalolifanya. Natamani kwenda hija, umefanya nini uende hija? Natamani kwenda Marekani, umefanya nini kwenda huko Amerika? Natamani na mimi niwe kitu, natamani niwe na gari kubwa nikija nikiiweka nikiwasaidia maskini wote wa Bamburi. Umefanya lipi litakalokufikisha katika hayo matamanio? Rukubu bahari tamanni. Na tukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu ametufundisha mifano mingi. Mama Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi assalam, siku alipomzaa mtoto, na sisi twajua sote mwanamke dharubu anazopitia katika mazazi. Twajua sote mwanamke baada ya kuzaa mwili wake huwa ni dhaifu, huwa ametokwa na damu nyingi, kisha ndiyo baadaye huregesha mpaka nguvu zake zikawa kamili. Mama Maryam amemzaa Nabii Isa, na amemzaa hakuna mkunga, amemzaa yuko peke yake. Nisifie wewe, udhaifu atakaokuwa nao ni udhaifu wa namna gani? Lakini ili apate nguvu ni lazima alitende, ili apate nguvu. Mwenyezi Mungu hashindwi, kama alivyomfanya Mama Maryam akamzaa Nabii Isa bila ya baba. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kumtuma Jibrili, yule yule aliyetumwa akavivia nguo akapata mimba. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Jibril, shika sahani ya tende hii, mpelekee Maryam, mwambie ale tende apate nguvu. Ki Mwenyezi Mungu hakumwambia hivyo. Pale kando alipozaa hapa kuna mtende, kigogo kikavu kimesimama. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibrili, mwambie akishike hicho kigogo cha mtende akitikise, kutaanguka tende ale.
Nini maana yake? Maana yake ni kuwa kila kitu ni lazima uende mbio, mpaka zile tende ambazo wewe Maryam atakakula upate nguvu. Usikae tu ukasema nasikia mtu akijifungua kila tende upata nguvu haraka, basi ya Rabbi wewe waweza kila kitu, lete tende. Maryam aambiwa pamoja na kuwa wewe ni dhaifu, simama, ukishika kigogo cha mtende, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya. Alipokishika tu akakitingisha, hana nguvu, lakini ile kwamba amefuata amri, kule kukitikisa kidogo kukaanguka tende tosa, akala akapata nguvu. Hapa kando katoka maji, akanwa maji, akapata nguvu ya kusimama, akambeba mtoto yuenda naye Baitul Maqdis. Hii ndugu zangu ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo sharia ya Mwenyezi Mungu. Kuketi ukatamani bila ya kufanya lolote, Al-Imam Ibn al-Qayyim asema ni katika mambo yanayoharibu nyoyo. Zamani ndugu zangu, kwanza Uislamu haukatazi mtu kutamani. Tusiondoke mtu akasema ustadhi amesema mtu afai, wafaa kutamani, lakini baada ya kutamani nini kinachofuatia? Kesho ni vita vya Uhud. Tutazungumza wakati wa Mtume. Kesho ni vita vya Uhud. Waislamu walala wajua kesho tuelekea Uhud. Saad ibn Abi Waqqas akamuita mwenzake Abdullah ibn Jahsh, akamwambia wajua kwamba kesho ni vita vya Uhud? Akamwambia naam. Twenda vitani kesho wajua? Akamwambia najua. Azma ya kwenda iko? Akamwambia ninayo kubwa. Akamwambia hebu kila mmoja katika sisi atamani. Saad ibn Abi Waqqas amwambia Abdullah ibn, kila mmoja atamani. Abdullah ibn Jahsh akamwambia tamani wewe kwanza, nataka nijue wewe atamani nini tukaenda vitani. Saad akamwambia natamani kesho katika vita Mwenyezi Mungu anipe mtu mwenye afya zake, mwenye nguvu, anayejua kupigana, tutoke challenge mimi na yeye, tupigane tupigane, lakini mwisho ni muue nimshinde. Akamwambia sawa, na wewe tamani. Abdullah ibn Jahsh akamwambia naomba Mwenyezi Mungu kesho tukaenda kule Uhud anipe jamaa lenye nguvu mara mbili yangu, nipigane naye nimsumbue, lakini mwisho aniue mimi. Akimaliza kuniua anikate ili sikio ili alikate, alitoboe, alifunge kamba, kisha alifunge kwenye mti, lisikio langu lile lewalewa hivi. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akinifufua anifufue bila sikio. Akiniambia shekhe, sikio lako lilikwenda wapi? Nimwambia Mwenyezi Mungu nilikuwa nikipigana kwa ajili ya kutetea dini yako, jamaa wakanishughulikia wakalikata sikio. Kisha Mwenyezi Mungu aniweke sikio jingine zuri kuliko lile ambalo limekatwa. Angalia watu wa tamani. Vita vilipomalizika, maswahaba watembea na kuangalia wenzao. Saadi akaenda akamkuta mwenzake Abdullah ibn Jahsh yuko chini ya mti amekatwa katwa. Akiangalia juu ya mti aona sikio lake limekatwa na limetundikwa kwenye uzi la rewa rewa lile sikio. Akawa yutoka na machozi, asema angalia, mimi nimetamani nipate mtu shujaa lakini nimuue, na nimepata kweli mtu tusumbuana, lakini mwisho nikamuua. Mwenzangu ametamani apate mtu ambaye ni shujaa amuue yeye na sikio litundikwe, na ameuliwa, sikio limetundikwa. Kutamani kuko, lakini nini baada ya kutamani? Hilo ndio swali. Wakamu mifano tele. Amr ibn al-Jamuh, mtu mzima kiguru, tena si ule uguru wa kubambanya, ule guru mbaya. Kesho ni vita vya Uhud, ameketi na watoto wake mabarobaro wake wanne. Awambia watoto, mimi pia nitakwenda vitani kesho. Watoto wamwambia, baba wewe kiguru, na Mwenyezi Mungu watu viguru viguru, wagonjwa wagonjwa amewasamehe. Akamwambia, lakini natamani ningie peponi huku nkiguru, natamani. Watoto wakamwambia huna ruhusa ya kwenda, sisi watoto wako wanne twatosha. Akaondoka baba akaenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, ni haki, nataka kwenda katika vita, kama siwezi kupigana nishike bendera tu niende nayo huku na huku, basi nataka hilo tu mimi.
Mtume amuuliza lengo lako ni nini? Akamwambia lengo langu nitaka nife kisha niingie peponi, huku watu watembea vizuri, mimi natembea huku naguchia kule peponi. Mtume akaanza kucheka. Watoto wako mbele, amwambia Mtume, ya Rasulullah, hawezi kwenda baba, yeye ni mtu mzima, alafu hawezi kupigana, hali yake ya afya ni hii. Mtume akamwambia watoto wake, akamwambia mwacheni, mwacheni aende, maadamu nia yake, matamanio yake ni aende kule kule vitani, hata kama atazunguka zunguka tu auliwe, aingie peponi huku yeye kiguru, mwacheni. Na kenda akauliwa. Mtume akamwambia watoto wake, akamwambia nimemuona baba yenu peponi yuwazunguka zunguka, piga marau ndani ya pepo, lakini yuwaguchia vile vile kiguru. Kwa nini? Baada ya kutamani wafanya nini? Rukubu bahari tamani. Na mifano ni mingi wallahi, lakini tuangalie rukubu bahari tamani. Yoyote anayetamani bila ya kuweka hatua za kufuata baada ya kutamani, Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema huyo moyo wake umeharibika. Jambo la tatu, Al-Imam Ibn al-Qayyim asema jambo la tatu ni kathratul mukhalata, wingi wa kuchanganyika na watu. Watu unaochanganyika nao ni kina nani? Marafiki zako ni kina nani? Maswahiba unaoketi nao maskani ni kina nani? Watu ambao mwatembea pamoja mwenda baharini mwenda ni kina nani? Ikiwa watu wale unaochanganyika nao ni watu wanaokuamrisha kheri, wakati wa swala mtu atakwambia twende tukaswali, ni watu ambao mambo yao yameelekea kwenye misimamo ya dini, he wallah. Lakini kama ni watu ambao wewe ukiwakumbusha kheri wao wakuvuta nyuma, hao ni watu ambao hufai kuchanganyika nao, kwa sababu kuchanganyika na watu kama hao ni moyo wako kuuharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja amealikwa karamu. Nani aliyemwalika karamu? Ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ni kafiri mbaya, lakini akapika chakula siku hiyo, na chakula kile amependa awaalike watu wote wa Maka, wale watukufu watukufu, na miongoni mwa watukufu aliowaalika ni Mtume. Mtume akamwambia Uqba, siwezi kuja kwa sababu wewe ni kafiri, siwezi kuja kula chakula chako. Uqba ibn Abi Mu'ayt akamuuliza Mtume, ili uje ule nifanyeje? Mtume akamwambia silimu. Akamwambia niko tayari kusilimu. Akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilipofika wakati wa karamu, Mtume akaenda kwa sababu ni Muislamu. Mtume akala karamu kwa furaha. Katika walioalikwa karamu hawakuweza kufika ni Umayyah ibn Khalaf, jikafiri jengine hili. Na Umayyah ibn Khalaf na Uqba ibn Abi Mu'ayt ni maswahiba. Umayya alipokuja akaambiwa rafiki yako amesilimu, na ndiyo maana Muhammad amekuja katika karamu yake. Umayya ibn Khalaf akamwambia, mimi na wewe kuanzia leo rafiki wetu umekwisha, hatuwezi tena kuwa marafiki. Kwa nini umesilimu? Kwa nini umwalika Muhammad chakula amekuja kula? Na huyu bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt bado yuwataka urafiki wake uendelee. Nifanyeje shekhe ili urafiki wetu uendelee? Akamwambia, nataka urudi kwa Muhammad ukamwambie kuwa mimi nimemkufuru Mungu wako, kisha umtemee mate usoni. Ukiyafanya hayo mimi na urafiki wetu utarudi. Yule bwana akauchunga urafiki zaidi, akatembea guu mosi guu pili mpaka kwa Mtume, akamwambia Mtume, nimemkufuru Mungu wako. Akamtemea mate, mate hayakumgusa Mtume, ameanguka chini. Lakini lengo la kumtemea mate ni kumdharau. Mtume hakumwambia kitu. Sasa Mwenyezi Mungu yuwazungumza na ilhali huyu bwana yuko hai, yeye na rafiki yake. Mwenyezi Mungu yuwazungumza katika Suratul Furqan aya 27 na 28. Mwenyezi Mungu asema wa yauma, awazungumza hawa watu wawili, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama huyu Uqba akifufuliwa atafufuliwa huku ameuma kidole. Asema ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, natamani ningelifuata njia ya Mtume Muhammad. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta, afadhali huyu Umayya asingelikuwa rafiki yangu huyu. Laqad adallani ani dhikri, amenipoteza nikaacha Qur'ani baada idh jaani. Atakwenda kujuta kwa sababu ya urafiki. Kila mmoja wetu ana marafiki zake, kila mmoja wetu hapa. Marafiki zako wagawanye sehemu tatu. Ibn al-Qayyim amegawanya, asema marafiki zako wagawanye sehemu tatu. Katika marafiki zako kuna ambao wafanye kama chakula wawahitajia, wafanye ni kama maji ya kunwa. Kila mmoja wetu hapa yuwahitaji kula, yuwahitaji kunwa. Asema katika marafiki kuna wengine wafanye ni kama chakula, ni kama maji. Kisha akasema hawa ni wale ambao hukuhimiza mambo mazuri, wakisikia adhana atakwambia tunzetu msikitini. Asema hawa wafanye kama chakula. Kisha akasema kuna wengine katika hawa marafiki zako wafanye ni kama dawa, ni kama Panadol, ni kama hizi madawa yetu haya mapainkiller. Nani ambaye hujitumia dawa mara kwa mara? Mtu hutumia dawa akiwa yusikia vibaya. Kwa hivyo kuna marafiki wafanye ni kama dawa, yani wawahitajia wakati wa dharura. Ikimalizika dharura, epukana na wao. Dawa waitumia wakati hujisikii vizuri, ukijisikia vizuri dawa achana nayo, basi na wao wafanye kama dawa. Kisha akasema kuna marafiki zako wengine wafanye kama ukimwi, kama ugonjwa, wafanye ni kama kansa. Hata mmoja hakuna anayetamani kuugua hayo maradhi, bali maradhi mengine Mwenyezi Mungu atuepushe. Kuna watu wafanye kama maradhi ya sukari, kama pressure, wakimbia haswa, na hata wakikutafuta wewe wakimbia wao, kwa sababu hawa ndio ambao ukisuhubiana nao wataua moyo wako. Jambo la nne katika mambo yanayoharibu moyo tuyamaliza kwa haraka haraka, asema ni kathratu shibai, shibe. Mtu kula yeye mpaka ikawa kuhema hawezi, kwa sababu mwanadamu akila sana mpaka akishiba sana, mwanadamu huwa mvivu. Akiwa mvivu huwa mzito katika mambo ya taa. Na ndio leo ni Ramadhani ndugu zangu, kuna watu hata kuswali tarawehe raka tuseme raka 8, hata zile 20, zile 20 ni nyingi, labda tuseme ile kuswali raka 8 tu. Tena sikwambii uende ile misikiti ambayo kwa swalishwa na juzu nzima. Hii misikiti yetu ya inna atainaka na qul wallahu, kuna watu akishakuketi kwenye msosi magharibi, atapakia atapakia atapakia, kutaadhini wa ishai ndio yuwamaliza. Asimame pale pale, atawadhi pale pale nyumbani aswali ishai. Baada ya kumaliza kuswali ishai yuangojea bembe, na tumbo liko huku, yuangojea bembe, mafuruti mafuruti yale vitu vidogo vidogo vile aletewe. Watu waswali tarawih, hata kutembea kwenda msikitini kuswali hawezi kwenda kuswali. Utadhurika nini ukifuturu kiasi cha kuvunja ile makali ya njaa, ukaja msikitini ukaswali, kisha ukaenda nyumbani ukaekewa bembe kidogo ukala mwenyewe ukalala ukangojea kula daku, utadhurika nini? Sasa shibe nyingi, Al-Imam Ibn al-Qayyim yasema yaua moyo. Mtume Muhammad katika hadithi yasema ma mala ibnu adama wi'aan sharran lahu min batni, hakuna kitu kibaya cha mwanadamu ambacho kikijaa ni shari kuliko hili tumbo. Hakuna kitu kibaya kama hili tumbo likijaa. Mtume asema fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hakuna budi wataka kushiba, labda siku hiyo ukifika nyumbani chakula kilichowekwa ndicho chakula chako, hakuna budi, yani siku hiyo wataka kula, basi Mtume asema le tumbo ligawanya mara tatu. Fa thuluthun li ta'amihi, weka thuluthi ya chakula, wa thuluthun li sharabihi, thuluthi ya maji ya kunwa, wa thuluthun li nafasihi, weka nafasi ya pumzi. Usile mpaka wahema kwa mdomo.
Nyoka mtu iwala mpaka kuhema kwa pua hii aona haitoshi. Ya nini ya Rabbal Alamin? Kinkulia babako, kinkulia mama, bidii yote hii. Basi ni katika mambo ambayo ndugu zangu yaua moyo. La mwisho kumalizia wakati, kumalizia hutuba, wanasema ni katharatun naum, usingizi mwingi pia nao waua moyo. Usingizi mwingi, masaa 24 mtu analala tu, yuko nyumbani. Watu wako kazini, wenda mbio watafuta riziki, yeye ukiulizia yuko nyumbani amelala. Watu washughulika kutafuta maisha, yeye ukimwangalia yuko nyumbani amelala. Barobaro mzima, miaka 30, miaka 27, 28, hana kazi yoyote. Yeye akiamka asubuhi ni alale tu mpaka aamke saa 4, angoja kupewa chai na mamake, kisha aenda akapiga maraundi kidogo, aje mchana ale, akimaliza kulala alale tena mpaka ifike saa 11 aamke, ende maskani akaangalia wenzake, apige stori za mambo ya mipira, Arsenal, Manchester. Wakimalizika hiyo mpaka magharibi, ikiwa na vipeni kidogo anunue jaba, tafune tafune, aingie nyumbani apewe chakula na mamake ale, akimaliza kula alale. Huyu barobaro miaka 28, umri ambao yatakikana yeye aanze kuwasaidia wazazi wake, yatakikana yeye aanze kutafuta huku yuajiangalia, na huku akipata shilingi 100 amwambia mamake, mama utatia credit hii, amwambia babake, baba utafanya nauli ya kwenda mjini hii. Yeye bado yuko nyumbani kwa wazazi, muulize kulala tu. Akianza kulala kuanzia saa 3 haamki mpaka jua limetokeza tena, kwa kufanya kuamshwa, basi amka unywe chai baba. Nyewe muona yuko hai mtu kama huyu, moyo wake umekufa. Moyo wake umekufa. Watu ambao nyoyo zao ziko hai ni wale ambao akija akiswali alfajiri tayari mtu yuwachanganya, ndio ndio kutafuta riziki hivyo. Atafuta riziki, akirudi nyumbani amekaa na familia yake, kile alichonacho atoe, aangalie maisha, yuwajipanga kesho atafanya nini. Ama yule ambaye hana kazi zaidi ya kuwa yeye ni kulala na akiamka ngojea ma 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 ma, huyu ni mtu ambaye kwamba moyo wake umekufa, kwa maneno ya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na ndiyo maana wanazuoni wasema kuna baadhi ya nyakati mtu akilala wacha moyo kufa, hata kiwiliwili pia hufa. Ukisoma katika vitabu wanazuoni wasema ukimuona mtu yuwalala baada salati al-fajr, wacha kufa moyo mpaka mwili hufa. Wanasema Mwenyezi Mungu akikuafikia ukiswali alfajiri, hata kama una usingizi jizuie zuie mpaka jua litokeze. Jua likitokeza lala, kwa sababu baada ya hapo ni wakati mzuri. Wanasema usingizi wa baada al-asri pia ni usingizi, mbali na kuua moyo, wanasema huua mpaka kiwiliwili. Wanasema kulala kwa kuchelewa sana, yani mtu halali mpaka saa 7 saa 8 ndio amelala, hata hajapata masaa 5 kwa uchache, amelala masaa 2 tayari ameamka yuenda kibaruani. Wasema huyu ni katika watu ambao wacha kudhuru moyo, yuadhuru mpaka kiwiliwili, kwa sababu mwanadamu yuwahitajia usingizi, lakini mwanadamu ana masaa maalum ambayo atakikana ikiwezekana asiukose usingizi wake. Akizidisha zaidi ya hapo ni matatizo, na akipunguza pia ni kuidhuru afya yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa Ijumaa yetu ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, tuondokeni na haya mambo matano ambayo al-Imam Ibn al-Qayyim asema yaua moyo. Jambo la kwanza, ukifungamana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, moyo wako utakufa. Jambo la pili, ukiwa ni mtu wa matamanio mengi na huna njia ya kuyahakikisha hayo matamanio, moyo wako utakufa. Jambo la tatu, ikiwa ni mtu wa kuchanganyika na marafiki wabaya, moyo wako watauua. Jambo la nne, ukiwa ni mtu wa kushiba shiba sana, tumbo lako halijui njaa, moyo wako utakufa. Jambo la tano na la mwisho, ikiwa wewe ni mtu wa usingizi mwingi, pia kadhalika moyo wako utakufa. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe somo ya khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.